Ziada uongozi nao ukapenda ile nuru yako ijaribu kumwilikiza hapa kwa niaba ya mashehe wa Tanga. Sheikh Samir, baada ya dakika 5 kwa upendeleo tu chukua 7. Bali tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mimi nilitarajia kwamba dakika 5 zitapunguzwa, kumbe ndo zaongezwa. Lakini kikubwa ni kwamba tupo katika kuitumikia ilmu. Kilichotukusanya hapa leo ni ilmu kwa ajili ya kuweka msingi katika misingi ya ilmu ya kuitawanya ilmu, kama alivyosema kaka yangu hapa Sheikh Yusuf Kidago, ilmu ni katika vitu vitukufu na vyapatikana kwa tabu, na mtu akishavipata basi na utukufu keshaupata. Ulibna man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmuduhu anin nasab, kuwa mwana wa umtakaye, lakini chuma ilmu itakutosha wewe sifa ya ilmu na nasaba. Ukishakuwa wewe una sifa ya kuwa na ilmu, basi hata ukawa na nasaba gani, hata ukawa katika nasaba ya kitumwa, tayari wewe ni mtukufu. Na walillahi alhamdu, nasaba hizi za ilmu zinatukusanya. Hata hapa leo tupo kwa wazee wetu, wazee wetu kielimu, lakini hata wazee wetu kinasaba vile vile, nasaba zetu za kutana. Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman ni mjukuu wa Sheikh Ali bin Hemedi, ambapo Sheikh Suleimani ni mwanafunzi wa Sheikh Ali bin Hemedi, lakini na mimi pia ni mjukuu wa Sheikh Ali bin Hemedi. Sheikh Muhammad bin Ayubu ni mwanafunzi wa Sheikh Ali bin Hemedi. Sheikh Suleimani bin Mbwana ni mjukuu wa Sheikh Abdallah Bakathir, lakini na Sheikh Muhammad bin Ayubu vile vile ni mjukuu wa Sheikh Abdallah Bakathir. Alhasil ni kwamba nasaba ya kielimu inatukusanya, hatuna budi kukusanyika katika nasaba hii. Kwa hiyo tuko chini ya wazee wetu hawa kwa namna yoyote ile, tukiwa sisi ni vijana wao na tukitaraji kupata utukufu kutoka kwao. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo.